Bwana, ukweli ni kwamba WCB hawajawahi kuweza kushindwa kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wao ndo sehemu ambako muziki wa Bongo Flava umelala.
Unajua ni watu ambao mara zote waga wanajikubali kwenye vile kwenye vile vitu ambavyo wanavifanya, basi ni watu ambao wanajikubali sana sana sana.
Wanajiappreciate sana.
Lakini pia tunaona mafanikio yao ni makubwa.
Sana.
By the way, tumeweza kumuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana tuzo nyingi sana kwenye mziki wake wa Bongo Flava. At the same time bado hata meneja wake ambaye ni Babu Tale na ameweza kupokea tuzo ya kuwa meneja bora Afrika.
Afrika.
Unaona? Kwa hiyo ni haki yao kujitamba na kila siku kuibua stori kubwa sana kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia WCB kwa ujumla. Kila siku lazima wafanye matukio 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 ili mradi tu waendelee kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Of course hicho ni kitu kikubwa sana, lakini mmoja kati ya mtu ambaye anasifiwa kwamba kwa kweli yuko vizuri ni Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz kwa upande wa vijembe.
Nakubali.
Yaani kwa vijembe atakuwa amekutana naye, ndio maana watu wakasema kwamba alipoanza kuwepo mwanadada yule Bonge wa ambaye ni meneja wa Alikiba sasa hivi wanamuita dada Bonge, anaitwa Esi Mgimba, au sio? Sasa yule watu wakasema kweli sasa hivi tumempata meneja ambaye anajua kujibu vijembe vya WCB.
Unajua, mara ya kwanza pale Babu Tale alikuwa akitupa vijembe kwa upande wa pili, design kama kulikuwa hamna mtu ambaye anajibu. Ya, lakini kwa sasa hivi ni kwamba akirusha vijembe vinajibiwa, akirusha vijembe vinajibiwa.
Kabisa.
Sasa hata unakuta ile motisha, ndio maana yeye Babu Tale anasema kwamba kuna interview moja hivi alishawahi kufanya Babu Tale, anadai kwamba kwenye mziki lazima vijembe viwepo. Yani
Anasema kwamba ni mtaji. Ndio maana kuna kipindi akasema hata ile penseli kama unakumbuka, akasema kwamba yani jinsi kipindi kile cha penseli, yani industry ilikuwa ya moto mpaka raha, unajua watu wana enjoy kufuatilia. Akasema kwamba hii hivi ndio jinsi ambavyo industry inatakiwa iwepo, yani kunatakiwa kuwa na mivutano hivi ili industry inakuwa imechangamka muda wote.
Nakubali. Sasa hivi stori kubwa ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla, lakini pia timu yake yote ya Record Label WCB wote wapo Zanzibar na wameenda kule, kuna project nyingi tu ambazo wameenda kuzifanya. And by the way, picha ambazo au video ambazo kwa sasa hivi Diamond Platnumz aliweza kutustua jana kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, alikuwa anaonesha kama anacheza cheza ngoma za asili za Zanzibar, au sio? Lakini pia wa kipindi hapo kule wameweza kuibua tena gumzo na mtu ambaye ameibua gumzo ni Babu Tale. Kama kawaida yake ni mtu fulani ambaye anatoa maneno ambayo yale maneno yanaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Kabisa. Sana sana.
Yani akishasema kitu fulani basi lazima kitambae, yani lazima kienee kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi kitu ambacho amekiongea bwana, sisi ndo kitu ambacho kimetufanya mpaka tuje hapa kuja kukusanua, kwa sababu tutakapokiona kitu kina trend kwenye mitandao ya kijamii, sisi ni wajibu wetu wewe kuja kukusanua. Bwana, unaweza kuambia labda kwamba nini ambacho Babu Tale kakifanya?
Leo bwana, kutumia ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale aliposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye kama kigari hivi kidogo, au sio? Lakini pia Diamond akiwa anaonekana akiwa ndo anaendesha hicho kigari, unaona? Diamond akiwa ndo anaendesha, Babu Tale yuko pembeni. Sasa kuna ujumbe ameuandika pale chini ambao umekuja kuzua gumzo sana mitandaoni. Ujumbe mkubwa ambao ameandika unasomeka hivi. Akasema, huyu ndiye dereva, huyu ndiye dereva wa huu mziki wa Bongo Flava na mimi ni msoma ramani. Aka hashtag the Black Godfather, aka hashtag Malengo.
Unajua, anasema kwamba Diamond Platnumz ndo dereva,
Kabisa wa huu mziki wa Bongo Flava,
yani yeye ndo dereva.
sio dereva wa WCB, ni dereva wa huu mziki wa Bongo Flava, sio mziki wa WCB. Hapo inabidi tuelewane vizuri. Kwa mujibu wa Babu Tale alichokiandika, ni dereva wa huu mziki wa Bongo Flava
Yani Bongo Flava yote kwa ujumla.
yote yote kabisa. Kwa hiyo maanake kama huyu ni dereva, maanake makondakta na watu wengine wote wa abiria wako nyuma.
Nakubali.
Kwa hiyo wasanii wengine labda tuangalie kama kina Harmonize, Alikiba pamoja na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sana, labda tuseme pia wako nyuma, lakini dereva anatangulia Diamond, wengine wanafuata nyuma, kwa mujibu alichokiandika Babu Tale.
Nakubali. Kwa hiyo hapa inatupa ramani kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ndo top.
Kabisa.
Kwa hiyo akina Harmonize, akina Alikiba, akina nani wote ni pembeni. Yani yeye ndo anaongoza, yeye ndo dereva, au sio?
Kabisa ya.
Na msoma ramani ni Babu Tale.
Ya, Babu Tale si ndio manager? Anaangalia industry inaendaje, industry inataka nini sasa hivi bwana hii sasa hivi ngoma hii tutoe kwanza hii hapa.
Sasa hivi hapa tuachie ngoma, hapa tutulie kidogo, hapa tufanyeje?
Yaani yeye anasoma ramani, ramani ya mji.
Anasoma ramani kwamba sasa hivi kwenye Bongo Flava anaona Ali pale amefanya kitu fulani, si ndivyo? Sisi inabidi tufanye hiki, au sio?
Tufanye hiki, tufanye kitu kingine.
Naona Harmonize jana amepiga show kwenye Twist pale, si ndivyo? Hebu sisi tuache twende Zanzibar.
Kabisa.
Twende Zanzibar kule tukafanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo yeye anasoma ramani, lakini dereva ni Diamond Platnumz Chibude Chibudenga.
Kabisa.
Mimi kazi yangu bwana, nikaamua nipite kwenye comment. Ya comment nijue kwamba watu wanasemaje kuhusiana na hiyo post ambayo kwa sasa hivi inaonekana kusambaa sana na kuenea kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Na nimeona page nyingi za udaku kule kwenye ukurasa wa Instagram umeweza kuposti hiyo caption ambayo ameiandika Babu Tale. Comment nyingi zinasema kwamba wanasema dereva gani huyo wa kukopi na kupesti. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz design kama anatuhumiwa sana na ile skendo kwamba anakopi na kupesti nyimbo za watu.
Ngoma za watu.
Ngoma za watu, kwamba anakopi na kupesti aina ya nyimbo za Kinigeria, au sio?
Kabisa.
Sasa watu wanadai kwamba dereva gani huyo ambaye anakopi na kupesti. Lakini unajua hata katika kukopi na kupesti, lakini kama kuna kupa faida, kuna hasara gani?
Kabisa, anafanya kitu kizuri.
Ni kitu kizuri kwa sababu amekopi na kupesti sawa, lakini ndo msanii ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba anajulikana worldwide, si ndivyo?
Kabisa.
Ya duniani kote, hata tukiangalia hata ile ratiba ambayo ameitoa, si ndivyo? Kwamba mwezi wa ngapi atakuwa wapi, mwezi wa ngapi atakuwa wapi, mwezi wa ngapi, flow nzima ile inaonekana anazunguka duniani kote.
Kabisa.
Duniani kote hamna pale show ya ndani ya nchi kwamba labda mwezi wa ngapi atakuwa sehemu fulani.
Hamna, ni nje tu.
Sijaona yani ni nje tu ya nchi, si ndivyo? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba amekuwa ni moja kati ya watu ambao kutokana na huu msemo wa Babu Tale kwamba ni dereva ambaye sasa kashaiva.
Umeona?
Ni dereva ambaye kashaiva.
Kabisa, ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini comment zingine za watu zinaonekana zinamdiss sana Diamond Platnumz kwamba unamsema sijui kwamba ni mtu ambaye anaongoza sijui dereva, wakati dereva gani kama huyu.
Sana, sana, sana.
Unajua kila mtu anatoa weakness za Diamond.
Yeah, of course. Na unajua watu wengi sana wanasema penye mafanikio au mti wenye matunda siku zote ndo upigwa mawe, na siku zote wanadai kwamba nabii hakubaliki kwao.
Kabisa.
Yani wewe pigwa galagaza, nabii hawezi kukubalika kwao. Atakubalika pengine pengine kwa, lakini kwao akija hakubaliki. Ndio kitu ambacho tunakiona hata kwa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga kwamba yeye bwana nyumbani hapa wanaomkubali unakuta ni kundi fulani, na kuna kundi ambalo au kuna makundi ambayo yanamkataa Diamond na kusema kwamba sio msanii ambaye na umaarufu kivile, au sio?
Kabisa.
Yani
Sasa kwenye komenti huku nimejaribu kupita pita hapa, wengine wanasema kwamba dereva ambaye anajulikana kabisa kwamba huyu ndo dereva ni Alikiba.
Ni Alikiba, watu wanadai kwamba yeye ndo akopi na kupesti.
Yeye ndo mtu ambaye yuko real na mziki wake ndo mzuri, unapendwa na watu wengi.
Nakubali.
Kwa mashabiki wengine wanasema kwamba dereva wa Bongo Flava anayejulikana ni moja tu, Kiba.
Ambaye ni Alikiba.
Alikiba ndo anayejulikana kwamba ndo dereva wa huu mziki wa Bongo Flava, lakini hao wengine hamna kitu hapo, unajua
Yeah, of course, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanaonekana kukiongelea. Watu wanamuongelea sana Alikiba kutokana na kwamba yeye kwanza ni legend, unajua? Yeah, amefanya mziki kwa miaka mingi sana. Lakini pia toka aanze mziki design kama hajawahi kufeli, si ndivyo?
Kabisa.
Ya, bado yupo katika trending sana na watu wanaonekana kumpenda, ndio maana wanamlinganisha sasa hivi na wasanii chipukizi. Ukianza kuangalia wasanii ambao wameanza kuimba na Alikiba, wengi wao wameshapotea. Ya, lakini Alikiba bado yupo.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo yeye anaweza akawa ni dereva mzuri kwa sababu siku zote hajawahi kuliangusha gari. Ya, siku zote ameendelea kuliongoza gari vizuri kwa sababu dereva mzuri ni kwamba anatakiwa kwanza asiodondoshe gari. Kwa hiyo Alikiba siku zote hajawahi kudondosha mziki wa Bongo Flava.
Of course.
Ijapokuwa pia anafanya mziki mara moja moja sana kwa mwaka, anaweza akaachia ngoma moja, lakini kama anavyodaigi kwamba yeye miziki zake zinaishi.
Mara moja.
Yaani anapoachilia wimbo anahakika kwamba huu wimbo utakaa mwaka mzima.
Unakaa muda wote watu wanaoplay.
Yani muda wote watu wataupenda yani. Na kweli sasa hivi mtu ukisikiliza wimbo maybe Makumga, si ndivyo?
Yeah.
Au Cinderella, unaonekana bado unapendwa, si ndivyo?
Sana sana.
Ya, kama ambavyo Diamond Platnumz Neaga anamuappreciate sana Alikiba, anasema kwamba ule wimbo wa hadithi Haujawahi kuchuja kwake.
Ndio maana Sana.
Diamond mwenyewe anakubali hilo.
Na moja kati ya ngoma ambayo anaipenda sana, ndio maana hata siku moja unakumbuka aliweza kuchukua simu yake akarekodi akiwa na play ile nyimbo ya Hadithi ikiwa na play kupitia Wasafi FM, unaona? Na yeye akawa na rekodi kabisa kwenye ile nyimbo akasema kwamba hii ndio best song yake kutoka kwa King Kiba. Yaani ni nyimbo ambayo alikuwa anaipenda sana mtu mzima mwenyewe Diamond kutoka kwa Ali Kiba. Hii ndio story moja kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kumbe watu wanasema, wengine wanasema kwamba Diamond ndo dereva wa muziki wa Bongo Flava, ila kuna wengine wanasema kwamba Alikiba ndo dereva wa muziki wa Bongo Flava. Sasa labda tuulize mashabiki wao wanafikiri kwamba dereva ni nani kati ya hao?
Ya, kwa mujibu wa mwazo ya Babu Tale, Diamond Platnumz ndo dereva. Lakini kwa vile ni meneja wake tunaweza tukasema kwamba amembeba. Lakini pia angekuja labda yule dada Bonge, si ndivyo? Angesema pia dereva wa muziki wa Bongo Flava ni Alikiba. Kwa hiyo wewe kama shabiki sasa, ukiachana na manager, wewe kama shabiki dereva ni nani unahisi? Ni Harmonize, ni Alikiba au ni Diamond Platnumz?
Yani hapo kwenye hili tuweke ushabiki pembeni, au sio? Tuangalie uhalisia tu. Unajua ukiangalia kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unaona kwamba hapa kweli Diamond Au hapa Alikiba ndo dereva, au sasa hivi Harmonize ndo dereva.
hapa dereva ni nani?
Wewe kwa upande wako kama shabiki ambaye unafuatilia muziki wa Bongo Flava, unahisi ni nani ambaye kwa sasa hivi anafaa kuwa dereva wa Bongo Flava? Je, alichokiongea Babu Tale ni sahihi au vipi? Dropisha comment yako hapo chini, pia ukigonga like unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi.